Katika kuadhimisha miaka 19 tangu kufariki hayati baba wa taifa la Tanzania Julius Kambarage Nyerere, Baraza la Vijana Zanzibar limeona umuhimu wa kuiga, kuthamini na kuendeleza mafunzo mazuri yaliyoachwa na rais huyo wa kwanza wa nchi ya Tanzania. Akizungumza na waandishi habari wakati wa kongamano, mwenyekiti wa Baraza la Vijana Zanzibar ndugu Hamis Rashid Heir amesema ni muhimu sana kwa vijana wa sasa kupata mafunzo na kuelewa historia ya hayati baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere.
Dhamira kubwa ambayo tumefanya kuhusu kongamano hili la leo tarehe 14 mwezi wa 10 2018 la kumbukumbu ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Kwanza kujenga uelewa mpana kabisa kwa vijana ambao sasa hivi wanachipukia, kufahamu nini Mwalimu Nyerere alifanya katika uhai wake, lakini alifanya nini kabla ya kupata uhuru wa Tanzania, Mwalimu ni nani, lakini pia baada ya kupata uhuru na Mwalimu ameiacha wapi nchi hii ya Tanzania. Kwa kujenga uelewa mpana kwa vijana.
Mgeni rasmi katika kongamano hilo alikuwa ni naibu waziri wa nchi ofisi ya Rais, Katiba, Sheria, Utumishi wa Umma na Utawala Bora, Mheshimiwa Hamisi Juma Maalim. Kabla ya kufungua kongamano hilo, alikuwa na haya ya kusema.
Naamini kuwa kwa kupitia kongamano hili mengi mtajifunza kuhusu taifa letu la Tanzania, na nyinyi mliopo hapa leo mtakuwa walimu wazuri kwa vijana wenzenu ambao hakubahatika kuwepo hapa leo, kwa mustakabali mzuri na maendeleo yenu vijana wa taifa kwa jumla na taifa kwa jumla. Baada ya nasaha hizi, sasa natamka rasmi kuwa kongamano hili la kuadhimisha kumbukumbu ya Mwalimu Nyerere nimelifungua rasmi.
Farida Juma Haji ni mwenyekiti wa Baraza la Vijana wilaya ya Magharibi A. Yeye anasema kongamano hilo litawasaidia vijana kuwa na uzalendo.
Lengo la kuweka siku hii ya kumbukumbu ya Mwalimu Nyerere, kwa maana kutimiza miaka 19 tangia kufariki kwake, tumelenga kwa sababu ya kuwafundisha vijana namna gani wanaweza kufuata nyayo zile za uzalendo, lakini pia vile vile kuhakikisha kwamba wanatambua ni fursa gani ambazo zipo katika jamii, lakini pia vile vile kujua ni hasa mipaka ipi ya vijana na vipi Mwalimu Nyerere alionyesha njia kwa vijana kwa hali ya kujituma, kujitegemea, lakini kuwa na tabia njema pamoja na fikra ambazo ni nzuri. Hivyo tukaona kuna haja ya vijana kuwakusanya pamoja, kuleta mawazo yetu pamoja, kuona kwa namna gani na sisi kama vijana tunaweza kufuata zile nyayo ambazo Mwalimu Nyerere ameziacha.
Kwa upande wao, vijana walioshiriki kongamano hilo hawakusita kuelezea furaha yao juu ya kushiriki kwao kwenye kongamano hilo.
Na furaha zaidi kushiriki katika kongamano hili kutokana na kwamba linasaidia kuweza kuelewa ni namna gani au labda ni hatua gani ambazo sisi Watanzania tumefikia tokea kipindi cha kuwepo Mwalimu Nyerere mpaka sasa hivi, ni hatua gani za kimaendeleo ambazo tumefikia.
Siku ya leo ni siku tuseme azimu sana kuadhimisha siku ya kumkumbuka baba yetu wa taifa ambaye ni Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, ambaye siku hii kwangu mimi kama vijana manake naweza kuizungumzia ni siku adhimu na siku muhimu sana kuweza kumkumbuka yale matendo na mambo muhimu ambayo kayafanya katika nchi yetu, katika taifa letu la Tanzania.
Kiukweli tumepata mafunzo makubwa sana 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 ya namna mwalimu alivyokuwa kiongozi, na viongozi wale tunatakiwa tujifunze, hususan vijana ambao sasa hivi ndio tunachipukia, tunasema tunatengezwa. Namna gani kiongozi anakuwa, tunatakiwa tujue vijana namna gani kiongozi bora anaweza kuwa ndani ya jamii.
Kila ifikapo tarehe 14 Oktoba, Tanzania huadhimisha kumbukumbu za kufariki muasisi wa taifa hilo Julius Kambarage Nyerere aliyefariki mwaka 1999.